Kukua kwa biashara yoyote ile kunachangiwa na mambo makuu matatu. Biashara yoyote ile ili iweze kukua inachangiwa na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni mfanyabiashara mwenyewe, mmiliki. Mmiliki ana nafasi kubwa sana kwenye kuchangia kukua ama kushuka kwa biashara yoyote ile. Yeye kama mmiliki, kuna tabia za mmiliki, mambo ambayo yanahusiana na mmiliki ambayo yanasababisha biashara iweze kukua ama iweze kushuka. Jambo la pili ni kwamba mazingira yanayoizunguka biashara. Hapa tunaongelea mazingira ya sheria za nchi, taratibu na kanuni, lakini pia tunaangalia mustakabali mzima wa masuala ya leseni, masuala ya kodi na mambo mengine, kwamba yale mazingira ambayo yanaizunguka biashara, kuna mazingira ambayo yanakuwa ni rafiki, kuna mazingira ambayo yanakuwa sio rafiki. Mazingira rafiki yanaisababisha biashara ikue, mazingira ambayo sio rafiki yanaididimiza biashara. Sasa hilo ni jambo la pili, lazima uangalie kwenye mazingira mazima ya biashara. Biashara inazungukwaje? Masuala ya leseni, masuala ya kodi, masuala ya rasilimali zingine na mambo mengine kulingana na namna ya aina ya biashara inayo husika. Lakini jambo lingine la tatu ni biashara yenyewe, ambapo ni aina ya biashara. Tunaposema aina ya biashara tunamaanisha kama wewe unafanya biashara ya kuuza nguo, hiyo ndo aina ya biashara. Lakini biashara ya kuuza viatu, aina ya biashara. Biashara ya kuuza vitu vya kula, hiyo ndo aina ya biashara. Sasa hizi aina za biashara ambazo mtu anafanya zinasababisha hiyo biashara kuisaidia kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Tuangalie kuna biashara ambazo zinahusiana na masuala ya msimu. Sasa msimu pia ina changamoto yake, lakini kuna biashara ambazo zinahusiana na maeneo ya tuseme maeneo ya makazi fulani au tuseme maeneo ya tamaduni fulani. Kwa mfano nguo, kufanya biashara ya nguo za Kimasai ukienda kuuza Arusha na mikoa mingine kama Morogoro na kanda ya Ziwa huku, sawa, itawezekana. Lakini kuuza nguo za Kimasai Zanzibar, utapata tu watalii, lakini sio kwa ajili ya Wamasai. Hivyo aina ya biashara, eneo ambalo umefanya biashara, msimu na mambo mengine, hilo ni jambo pia ambalo linachangia kwenye kukua ama kushuka kwa biashara yote. Hivyo biashara yote ile ambayo unaifanya, kama mfanya biashara, kuna mambo makuu matatu ambayo unatakiwa uzingatie. Biashara yenyewe kama ilivyo aina ya biashara, lakini pia mazingira ya biashara ni jambo lingine unatakiwa uangalie, lakini pia wewe kama mmiliki. Mambo haya yote matatu ndio yanachangia biashara iweze kufanikiwa ama iweze kushuka. Sio jambo moja linasababisha biashara kufanikiwa ama kushuka. Biashara kufanikiwa ama kushuka ni mchanganyiko wa mambo zaidi ya mawili.